Unafahamu sijui ni bahati mbaya gani kwamba kiongozi wa nchi anapopaswa kuongea anatakiwa kujua yeye ni comforter na vile vile anatakiwa atoe wisdom, matumaini na directions, kwa sababu culture ama attitude ya nchi inakuwa formed na daily statements ambazo zinaambatana na matendo, kwa sababu kuongea ndiyo kunakotoa direction ya action. Sasa ingekuwa wanalitambua hilo, kiongozi mkuu wa nchi kuongea, rais, na unaenda kuongea nini na unachokiongea kitakuwa na matumaini gani, kitaendeleaje kuimarisha haki, demokrasia na kujenga hiyo culture na attitude ambayo ni haki. Ukiwa ni kiongozi unaifikiria katika mtazamo huu unaoongea, unaweza ukawa unakimbia maiki kama hujui unaenda kuongea nini. Na ndio maana katika mataifa haya yaliyoendelea, mimi naangalia sana, kwa mfano hata Trudeau akiwa anafanya press labda kuhusu masuala ya health, unaona ile surroundings pale, utamwona labda mkuu wa idara ya labda magonjwa ya kuambukiza, labda ile specific area anayotaka kuiongelea. Yaani maana yake anapeleka message kwamba ninachokiongea ama message inayoipeleka kama ni issue inahusu sheria na nini, inayo consultation ya watu wengine wabobezi. Ukiona gavana anatoa statement, maana yake ni watu wamejua madhara yake katika uchumi, madhara yake katika uchumi wa regional. Kwa kuongea ni jambo, kuongea ni hatua, yani kiongozi kuongea, especially kiongozi mwenye mamlaka ya nchi, yaani takiwa ukitafuta statement zako 100 zenye makosa wapate moja, alafu ndo ishindaniwe ili lilikuwa ni kosa ama sio kosa, kwa sababu once unafungua kinywa ni maelekezo, especially kwa katiba kama ya Tanzania. Lakini kinachoshangaza ni kutokuwepo na resistance ya kukataa vitu ambavyo sio wise. Wale waliokuwa mfano wanaohutubiwa leo, niliona ile ni leo, nimeona hiyo clip sijui ni jana, I don't know. Sasa rais anakwenda against rule of law, alafu wanasheria wanapiga makofi. Yaani wanasheria wanapiga makofi, anasema bana, nyinyi
Hapo kuna wanasheria wa Kenya, wa Uganda, nao wote wanapiga makofi. Ehe.
wanapiga makofi. Rais anawaambia kama nyinyi TLS msipofanya kazi na serikali mkaendelea kuipingapinga serikali, na mimi nitawapotezea. Hata mkitafuta msaada wa sheria za kimataifa ambao basically zitawapa heri, mimi nitatumia za kwangu kuwakandamiza,
Kwangu za kwangu, yaani ni sheria ni za kwake.
za kwangu za kwangu kuwakandamiza. Alafu watu wana clap hands.
Wanaume na wanawake wanapiga makofi kirikiri, alafu wale wengine pale wanafanya hivi vichwa hivi, wanafanya vichwa, yani wana nod kwamba this is the right thing you're talking, Madam President. Hiyo ni shida kubwa sana, Maria. Angalia TLS waliomchagua Hosea. Nakumbuka baadhi yetu tulimuunga mkono hata kipindi cha kwanza, lakini cha kipindi cha pili tukagundua huyu mtu hajafanya kazi yoyote kabisa ya TLS. TLS imekuwa active zaidi wakati wa Lissu, Nshala na Fatma. TLS ipo, sheria zinavunjwa, katiba zinavunjwa. Kenya Law Society inapelekaga mashauri mengi sana mahakamani against government. Nakumbuka hata issue za BBI, Maria.
Ndio.
Lakini
Wakina Navi.
Na kina Navi ndio.
Nelson Havi, sorry.
Havi ndio.
Nelson, yeah, Nelson Havi.
Sasa TLS ni taasisi ambayo ingekuwa ina macho na sio Tanganyika Law Society, matatizo zaidi ya asilimia 70 ambayo tuna claim yangekuwa yapo nchini. Just to assume tu kwamba una chama cha wanasheria strong kinaitisha mgomo nchi nzima kwamba hatutaapia mahakamani mpaka baadhi ya marekebisho ya sheria yafanyike, koti ita stand, mahakama haiwezi kufunction bila advocates. Una watu wamesomea sheria na wakufunzwa wa sheria ndo wanakutana na testimony mbalimbali na kosi mbalimbali za uonevu mpaka anapo graduate na mpaka anapokwenda kuwa wakili. Hawajali. Leo wanaambiwa msipofanya kazi na serikali, msipofanya kazi na serikali mkatafuta labda sanctions za kimataifa kwa ajili ya kutupini sisi to adhere to the good government na rule of law, mimi nitawapinch kwa sheria za kwangu, mkija humu ndani nitawashindilia, kwa sababu rais ana sheria ya kumkandamiza mtu, sababu definition ya sheria inafanywa mahakamani. Kwa confidence ya kwamba mimi nitawakandamiza kwa sheria zangu inatoka wapi? Ni kwamba mimi I control the court. That's very simple, that I control the court. Sasa wale wanasheria pale wanapiga makofi, wanashangilia, wanafurahi. Maana yake ni message kwa mahakama na ni message kwa lawyers. Kwa hiyo lawyers ambao sio fundamental believers wa justice wanaambia, bwana, mimi ukija usipokuja na mkono clean. Mkono clean ni upi? Mkono clean sio wa kwako Maria, wala wa kwangu. Mkono clean ni kwamba if you don't wanna walk with, if you don't wanna give me a hug, hata kwenye uchafu wangu, sitafanya shughuli yoyote na wewe. Ni threat kubwa kwa business community, ni threat kubwa kwa maeneo mbalimbali sana katika utawala wa nchi, na bado tunasubiri kwamba hali itabadilika. Unajua wakina Petro alishawahi kumuuliza Kristo, bwana, sasa na huyu mtu mwadilifu katika uchaji Mungu ni yupi? Kulikuwa na story fulani hivi wanafanya fanya wakina Petro na Yesu. Yesu akawaambia, walikuwa wanauliza kama je mtu tutawajuaje ma preachers ama manabii wa kweli ama ma preachers ama nini? Kristo akawaambia, mtawajua kwa matendo yao.
Ni matendo gani tunataka tuone, tujue rejimu ya sasa na rejimu ya jana bado ni rejimu inayopractice vitu vinavyofanana. Watu hawaendi jela, watu hawabambiki kesi. Rais ana complain kwamba watu wanabambikiwa kesi, au Wamasai waliokuwa wamekamatwa Ngorongoro wakapewa mada kesi, hawajabambikiwa kesi wakati wa Magufuli. Mwenyekiti Mbowe kubambikiwa kesi wakati wa Magufuli. Sasa kuna vitu na sijui ni kulogwa, kuna vitu vinaendelea kama kawaida, kama vilivyokuwa vinafanyika jana, lakini this time kuna watu wengi wanafikiri hawavioni. Kukamata watu wale Wamasai wa Joseph walikuwa karibu wangapi? Walikuwa wanapewa kesi ile ya mada kesi, walikuwa zaidi ya wangapi Maria? Walikuwa na mada kesi wale
Walikuwa kama 27.
27.
Alafu kulikuwa na wengine 131 kesi za uhamiaji na mtu mmoja wa kesi ya espionage. 159 in total.
Hebu imagine kwa nini imagine tu nitafutie rekodi kama hii wakati wa Magufuli ya watu 27 kwa nitafutie rekodi kama hii
Actually hakuna. Actually it was hakuna. Hakuna.
kwamba unakamata watu zaidi ya 100 na unawaweka ndani. Unajua Maria, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Unapompa mtu ukamweka jela hata siku 5, ile ile siku anasomewa mauaji, ile siku tu anasomewa sasa, unashtakiwa kwa kosa la mauaji. Siku hiyo unaweza ukawa umempa mke wake sukari, pressure, ama yeye mwenyewe. Kwa siku unamwachia na maradhi, ama umeipa jamii yake inayomzunguka. Na ndio sababu ni hatari sisi kupima haya matatizo kwa eventi. Lazima tuyapime haya matatizo kwa repercussion yake hata baada ya event. Yaani bwana wewe unashtakiwa kwa kosa la mauaji, ule muda unaokaa jela ama wale mawakili wanaokuja pale wakutoe kwenye hukumu ya kunyongwa mpaka kufa. Yaani unampa kesi mtu ambaye madhara yake akishindwa kujidefend vizuri, jaji anasema unahukumiwa kunyongwa mpaka kufa, kunyongwa mpaka kufa. Mke wako, watoto wako wanajua baba ana kesi, in case ikienda vibaya baba atanyongwa mpaka kufa. Wakili anaulizwa na mke wako, wakili, hivi kwa mfano baba hii kesi wakiamua kumwekea mguu chini, adhabu yake ni nini? Zinaishi na imagination ya baba ana kesi ambayo in case ikienda vibaya atanyongwa mpaka kufa. Hiyo moment hapo katikati mpaka unakuja kumwachia huyo mtu, try to jiwekeni kwenye hivyo viatu, jiwekeni kwenye hivyo viatu. Mimi I know, mimi nafahamu Maria, nimekaa jela, najua, najua Maria mimi najua
Ndio, ndio, najua, naelewa.
mimi nilikuwa prison, natamani na una miss watoto wako, unaomba picha inazuiwa pale getini, alafu unakutana na gazeti limepigwa. Wale vijana wetu walikuwa wamefungwa maisha.
Walete, walete.
Nakwambia kwa jina la Mwenyezi Mungu wote mtalia hapa. Mimi nilikuwa kwenye treni nasafiri, nikasema huyu mzungu akiniuliza unalia nini, nitamwambia nalia nini, sababu nikianza stori za siasa hapa zitakuwa muda mrefu sana. Nikasema nitamwambia nalia, nitasema nisingizia hata babu ambaye alishakufaga amekufa. Nilikuwa nawasikiliza kwenye treni waliokamatwa, waliobambikiwa kesi ya uongo, wametoka.
Mmoja amekuta na mke hayupo, anasema mimi nampenda sana bado mke wangu, kama ananisikia, anasema kama ananisikia tu aje tuongee tuyamalize. Na anasema nilikuwa nimemuoa, ndio nimemuoa tu nimepata kesi ya kufungwa maisha. Hakimu anamfunga mtu maisha bila anayetuhumiwa aliyetoa mashtaka kuja kutoa ushahidi mahakamani. Yule jaji wa Shinyanga, mahakama kuu ya Shinyanga amefanya kazi nzuri na onyo zuri sana. Wale watu walikuwa wamefungwa maisha. Kufungwa maisha maana yake ni kwamba mtakaa jela miaka yenu yote mpaka mfie jela. Unavalishwa beji ya life sentence. Yani maana yake life sentence maana yake wewe ni mtu hatari. Yani hata jela una treatment zako utakuwa na tofauti kwenye malindo ya nje, hata kuona mwanga uendi, maana yake unakaa kwenye ile wall ya prison. Kufungwa jela maisha. Hawakuwahi kutoa ushahidi. Yule aliyesema sijui amebakwa, yani ukisikiliza ile kesi, nafikiri umeona imerushwa sana kwenye social media, unaashumu huyu hakimu alifanya kitu gani? Sasa hawa vijana wametoka, huyo mwingine anasema familia yangu mimi ni kama imeharibika, siauelewi. Lakini mke alisikia baba mume wangu amefungwa maisha, akauliza, akaambiwa kufungwa maisha maana yake nini? Akaambiwa hata kaa atoke jela, ni young couples, labda mume wake hajamtreat kwenye, hajamfundisha mambo ya harakati, hajamjenga katika harakati, sababu ndo kwanza ilikuwa ni ndoa changa. Ndugu anamwambia ondoka, huyu mpati tena huyu mume wako, ashafungwa maisha huyu, maana yake maisha yake yote atakuwa jela. Anakuja kukusalimia kama umehamishwa jela, umepelekwa sijui Maswa. Ukija anakuja Maswa anaambiwa alihamishiwa Shinyanga mjini. Akija Shinyanga mjini wanahamishwa hamishwa magereza, wanakuja mahakamani Shinyanga, wanahamishwa jela ili hata rufaa ifeli. Yaani kwamba mtu aliyewafunga anaendelea system inaendelea ku commission kwamba watu hata rufaa yao ikatae, kwamba siku ya kuja wanatakiwa waje mahakamani kwa ajili ya rufaa hawawezi kufika mahakamani, wako gereza labda la Kahama, wako gereza sijui la Maswa, wanahamishwa hamishwa magereza ili wananchi watu wasiende kuwasalimia, ndugu wasiende kuwasalimia, ili news zikatika kwenye mtandao, kwenye vyombo vya habari, rufaa yao ikose nguvu, mawakili wakose nguvu, ipotee kesi, wachelewe kuapili, wachelewe kufaili apili, usumbufu we mkubwa. Kitendo tu cha kuapili mpaka kuja kusikilizwa years, wanaenda mahakamani wanapewa tarehe miezi 4, miezi 5, miezi 6. Amekuja mmoja asema mke wake ameondoka, anasema namuomba tu Mungu mke wangu anielewe, harudi, funga maisha. Sasa watu wa aina hii CCM na wana CCM na washangaa sana, kwa mfano hasa ambao hao ambao wako sasa hivi kwenye power, ambao juzi juzi tu walikuwa nje ya power, kina Nape, wakina January, wanajua kwamba kiasi waliona January aliona baba yake anatukanwa, afu akimtetea baba yake yani baba yake alikuwa anatukanwa, alafu alivyoamka kumtetea baba yake akafukuzwa kazi, alafu akaambiwa ukifungua mdomo tunakufukuza na huo ubunge. Huo ubunge.
Labda kasahau, labda kasahau.
Mimi January aliniambia mwenyewe, mheshimiwa, mimi sijui hata kama nagombania ubunge mwaka unaokuja, mzee anaweza akanikata jina. Hawa kina Nape wanajua hawa. Tumekunywa nao kawa vikao vingi, tunajadili mateso ya Magufuli. Vikao vingine siwezi kuongea hapa mimi. Tunajadili kwamba hakuna mtu aliyekuwa na amani na haki. Confidence ya salama ya kesho ya mtu yoyote ni justice na righteousness, ni haki na usawa. Mambo yanabadilika, mambo yanabadilika sana. Unaweza ukashangaa unaamka kesho Utaratibu na utawala wa nchi tofauti kabisa. Unakuta Osman Diwani ndo rais, ama unakuta Mabeo ndo rais. Mambo yanabadilika, mambo yanabadilika sana duniani, mambo yanabadilika kweli kweli, mambo yanabadilika. Yaani Saudia kuifunga Ujerumani inawezekana. Mambo yanabadilika kweli kweli, Maria, humu duniani. Yaani kesho huwa ni ndefu sana.
Kabisa.
Nani alijua leo Bashiru atatukana na wakina Lusinde? Ya nani alijua leo Bashiru?
Yaani nitaka nikuambie hicho hicho, naona umeisema kabla
Nani alijua leo Bashiru atatukana na Lusinde? Kwamba Msukuma leo atamtukana Bashiru? Nani alijua? Nani alijua? Yaani nani alijua leo kwamba huwezi Bashiru was a king.
hakuwaza. Yeye ndo alikuwa anawatuma.
Yani Bashiru alikuwa Bashiru alikuwa akiongea CCM wanafuata, yani Bashiru alifika mahali akawa na komandi mpaka IGP ana komandi. Polepole walikuwa wanakuja kaskazini, motorcade ya Polepole ilikuwa ni motorcade kubwa kuliko ya waziri mkuu. Bashiru alikuwa na nguvu kuliko nani, vice president, na alikuwa ni vice president kwa sababu tu mifumo ya sheria na haki haikuwa thabiti. Anajua, na tutasema siku moja, tunajua vitu ambavyo wamepitia, lakini wanasahau hao watu,
Wanajisahau sana.
yaani wanasahau. Ukiona watu vijana wanavyojipanga wakivaa na hizo suti za navy blue na red tie na wamepaka hizo nywele peacock, wamenyoa vipara vinang'aa, wamepaka sijui ni shanti, wanasahau kwamba tomorrow is too far. Walitakiwa wao wanaogopa statement nyingine wakisikia, Mheshimiwa Rais, ile hapana, kwa sababu Januari babake alitukanwa, alitukanwa baba yake, babake ametukanwa, akamtetea Januari akashindwa kumtetea mzee Makamba baba yake. Mimi nilimwambia Januari, mimi ningeacha ubunge ni defend dignity ya baba yangu. Nilimwambia Januari, mimi nilimwambia Januari, ningekuwa wewe, mimi ninge defend dignity ya baba yangu kuacha ubunge, na siku moja kama ni siasa ningekuwa recognized as a hero. Wamejisahau hawa wanavyojipanga. Ukiona wanavyoipanga mwaka 2030 utafikiri wanakaa kamati kuu na Mungu. Yaani ukiona walivyo na matumaini ya wizi, sio matumaini ya heri. Wanavyojipanga kwa ubaya juu mwaka 2030 utafikiri wanakaa kamati kuu yao, yaani anaandika zile minutes za kamati kuu ni Mungu. Mzee Kinana alikuwa kama mtumwa. Hao watu wameishi, wamepigwa home cell, wamenyang'anywa mali kwa sababu demokrasia haikuwa hai. I know, mimi ni Mzee Kinana nipiga kura Arusha, nafahamu nachokiongea na nakifahamu vizuri na anajua, nawakumbusha kwamba mbona jana wameisahau, mbona jana wameisahau. Hawa watu walipigwa home cell, walikuwa waweze kusafiri bila kutoa taarifa. Kuna watu walikuwa wanaripoti kwa OCD kila siku asubuhi, wafanya biashara, passport akitaka kusafiri anakwenda kuichukua usalama wa taifa. Na utawala haukuwa chini ya CUF ama chini ya Chadema. Wamesahau. Walisema huyu Magufuli anaharibu sana nchi. Wao wanafanyaje nchi? Statement za Magufuli zilikuwa na lafudhi ya Kisukuma ile ya kibabe. Statement za mama na za Magufuli zinafanana, ila ya mama ina Uzanzibari nzuri kidogo. Mkinikuna nitawakuna, mkinizingua nitawazingua. Afu ndo kashatoa maelekezo hivi. Kashatoa maelekezo, polisi wanachukua, ukimkuna unakunwa. Yeye amefanya mkutano wa ndani, mkune. Magufuli alikuwa anasema tu Jaribu uone sasa. Hey! Kwa kimsingi wana hey, wagoshi amnijui nione mtu barabarani nakwambia mtajua kama hamjui. Lakini mama anasema polepole, ndugu zangu, hiki chama cha wanasheria miaka 5 iliyopita kilikuwa chama cha wanaharakati, na mimi nikasema lakini sasa hivi kama mtaenda hivi tufanye kazi pamoja hivi na hivi, basi tuenda pamoja, lakini mkianza mambo yale na mimi nitawabana hapa hapa. Actually ameongea maneno aliongea Magufuli, ila ameongea kwa sauti nyororo.
Kweli.
CCM oye oye. Sasa mtu aseme hivi, ukileta, yani wewe Maria ukileta ujinga wewe, haki ya Mungu mimi nitakuua. Alafu mwingine aseme hivi, Maria jamani, ukileta ujinga du, sijui nitakufanya nini, lakini na wasiwasi utapotea. Wote wamekutangazia kifo, lakini kwa sauti mbili tofauti. Sasa dola iko controlled. Angalia Wamasai wanakamatwa wamesema hapo ndugu yetu hapa. Angalia idadi ya watu waliokamatwa. Wamekaa ndani, wakiwa jela walikuwa nawaza kwamba tutafungwa maisha. Alafu wakiwa kule mahabusu wanaona watu wa Kondem, watu wa Kondem wametengwa, wanavaa blue, zile nguo za blue. Hawajichanganyi kabisa na wafungwa wengine.
Kujua.
Wala
Hao ambao wameshahukumiwa.
ukishahukumiwa kunyongwa hamjichanganyi na hao wengine, mnakuwa wanawa separate. Alafu mnavaa nguo za blue. Alafu hata ukihukumiwa kunyongwa, ukitaka kuja kusalimiwa, huyo mtu anataka kuja kusalimia lazima apite katika process ya mwenyekiti wa na nani wa kata huko ndo aje kusalimia. Otherwise labda ni wakili wako tu. Kwa ni utaratibu mmoja ambao una stereotype big time. Sasa wale walikuwa wanawaona wale, wanajua sisi tutakuja kuishi hivi, ni kesi kataa, na wanajua hii kesi serikali ipo, wanaona kwenye magazeti ya Habari Leo wanafanya propaganda, wauaji wa polisi wapelekwa tena mahakamani, wauaji, kesi ya mauaji yaendelea, wanapata magazeti yakiwa jela, wanaona television wakiwa jela kutoka magazetini, wanaona kwamba sisi ni wauaji, wanaona serikali iko nyuma hili jambo, wanaona hapa ni mesi tu. Alafu baada ya muda wanaambia okay, nendeni nyumbani. Wale watu wameambiwa nendeni nyumbani, lakini wameumia kwa kiwango gani ndani? CCM, CCM, yes, CCM, mko hapa na najua mnatusikiliza kwa sababu tukimaliza huwa mnapiga simu. Nyie vijana wa Chama cha Mapinduzi, nyie vijana wa Chama cha Mapinduzi, acheni uchawa. Mfano mzuri sana, nimemwangalia Kigwangalla juzi, Maria Kigwangalla anamwambia Warioba shut up,
Nimeona.
kwamba shut up. Kwanza nyie ndo mlikosea kuongoza nchi, tusingekuwa na haya matatizo.
Na si mara ya kwanza. Lema, si tulikuwa wote bunge la katiba, si mara ya kwanza, lakini amemvaa hivyo.
Anamwambia mzee Warioba shut up. Mzee Warioba anasema hoja ya huyu mtu ijibiwe, nchi nzima inaamka. Sasa tabia zile za Magufuli ambazo ndo zilituletea shida, mbona nyie ndo mnaziembrace na mnaziembrace kwa nguvu zaidi? Magufuli ulikuwa unamsema, ulikuwa ukimsema Magufuli, sisi wengine tuliitwa sijui magaidi wa nje, tunashirikiana na magaidi, tunashirikiana. Maria, tulipewa majina yote unayojua duniani,
Vibaraka wa mabeberu,
vibaraka wa mabeberu. Mama leo amewataja mabeberu, lakini amewataja wana macho ya bluu. Kwa baba
mijitu na macho ya blue.
macho ya bluu. Sasa angalia, CCM nataka wajifunze, na nafikiri ujumbe wangu ujikite hapa kwamba Hapi alivyomsema Jakaya kipindi kile, wao walikuwa serikalini wakina Kigwangalla, wakati huo walikuwa na Magufuli. Hapi alimsema Jakaya vibaya sana, tulia, kuweni na adabu. Akamsema Jakaya, akamsema nafikiri alikuwa anasema na kina Mkapa that time. Maria, nikuulize swali.
Ndi.
Ndio waliwapiga vijembe wote hawa.
Nani mbunge wa Chama cha Mapinduzi aliamka kumkemea Hapi? Hakuna.
Hakuna.
Aliungwa mkono na Habari Leo, akaungwa mkono na wakina Musiba wale, akaungwa mkono na watu wengine wote wale. Sasa leo watu waliopitishwa majina yao na Bashiru kwa mfano, na aliyetengeneza racket ya kuiba uchaguzi kuanzia serikali za mitaa na washirika wake, ona wanavyomfanya. Alafu uko madarakani unaona it's okay, it's easy, it's easy bado unaona it's easy, it's okay, it's not okay, kwa sababu ukishajenga utamaduni wa aina hiyo kwamba rais haruhusiwi kusema, unamfundisha rais kuwa profesa wa dikteta, kwa sababu mnapomtengenezea fence rais ya kwamba rais hawezi kusemwa na kwamba rais akisemwa ama akikosolewa basi mashambulizi yatoke kusini, mashariki, magharibi, mkoa wa Tanga uongee, mkoa wa wapi uongee, yani zinafanyika mission. Maana yake mnamfanya rais afeel kwamba yeye ni Mungu, na hiyo feeling inamwelekeza kuwa dikteta. Yani unampa feeling ya yeye kuapply dictatorship.
Jamani, mimi ndo simsikii Lema ama
Yani, Alo, alo.
Unasikika?
Maria,
Tunanisikia?
Unasikika Lema?
Endelea, endelea.
Mimi nakusikia nasema Maria, rais anaweza akawa ni mtu mwema kabisa,
Ndio.
lakini akabadilishwa na practice ya umma na culture ya umma. Kwa mfano, Bashiru ni mtu mshenzi kabisa, mtu muuni kabisa. Mimi nataka kuni corrupt, amenipa shuu niende Chama cha Mapinduzi kwa hela, kaniambia tunakufutia madeni yako yote, tunakulipa na kiinua mgongo chako in advance. Nikamwambia I'm not talk on the shelves, nikamkatalia. Kwa ni mtu mshenzi kabisa, ni mtu kwangu mimi ambaye namuona ni mtu asiye na nidhamu. Lakini niliangalia statement yake ya juzi kuhusu mama na upigwa mwingi, sasa ya jinsi ambavyo watu ambao hawakustahili hata kumsema. Kuna watu hawakustahili kumsema, especially watu wa CCM. Sasa hivi imejengwa tabia wakati wa Magufuli, na nilisema bungeni, wasiwasi wangu sio hali mbaya ya uchumi tunaokutana nao wakati wa Magufuli na hii utawala usiozingatia demokrasia. Wasiwasi wangu ni tabia ya Magufuli itakapokuja kuwa culture ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa bahati mbaya tabia ya Magufuli imekuwa culture ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu gani? Kwa tabia ya Magufuli hauhitaji kura kushinda uchaguzi. Hauhitaji kura kushinda uchaguzi. Kwa tabia ya Magufuli unahitaji kuamua kushinda uchaguzi.
Ndio.
Sasa hiyo culture inaendelea kujengwa. Samia rais, protection anayopewa dhidi ya ukosoaji ni kubwa kuliko Magufuli, ila mkakati wake umejificha kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano, ninaangalia magazeti mimi yanavyoandika kuhusu nowadays, yote naangalia yote yote. Mimi hivi karibuni gazeti moja walinipigia simu wakaniambia, Mheshimiwa Lema, tunaomba. Nikaambia sitaki kwa sababu hamtaandika. Una maana gani? Nikasema niwaandikie, nakuandikia afu hiyo ndio opinion yangu, afu uikopi na kuipaste. Akaniambia mheshimiwa, hii hatuwezi kuandika. Nikamwambia ndio maana huwa si entertain call zenu.
Sio fans wa kuonekana kwenye front page. Sihitaji kuwa kwenye front page kwa sababu kuna girlfriend na mchesi eti ni kwenye mwananchi. Nikamwambia no, I don't, I'm not a fan of that. Mimi nafanya hii kazi kwa purpose. Nikamwambia nyie mmesha compromise. Angalia magazeti. Wakati wa Magufuli alifunga magazeti. Alifunga magazeti.
Ndio.
Samia alivyoingia, yale magazeti ambayo hukumu ilikuwa imeshaamuru yafunguliwe. Sijui kama unafahamu Maria, kuna kesi ilikuwa imekwenda East African Court of Justice, ile mahakama Afrika Mashariki.
Ndio. Ilikuwa mahakamani. Ndio, ndio.
Mahakama ikaamuru yale magazeti yaanze kufunction, Magufuli akiwa hai. Serikali ikawa imezuia kufunction yale magazeti. Yaani mahakama imerule magazeti yarudi kazini kwenye printing kama kawaida. Serikali ikakataa amri ya mahakama. Baadaye ameingia Nape, amekutana na hao wahariri, wamekubaliana muundo wa kuratibu habari. Magazeti yale yakaita ni kama joint venture press conference, kwamba tunamshukuru Rais Samia amefungulia magazeti. Haya magazeti yalikuwa na amri ya mahakama ya zaidi ya mwaka yaendelee na kazi kama kawaida, na wakapeana masharti. Ukisoma magazeti yote nchi nzima sasa hivi utaona stori zote zinazotokea kwenye magazeti zinamexclude Samia na utawala wake. Labda sijui kama nimeeleweka vizuri, sijui kama nimeeleweka vizuri maana.
Ndio. Lakini ifafanue. Mimi nimekuelewa, lakini vizuri ifafanue.
Yaani lina makosa ya yani lina matatizo ya nchi hayamuhusishi Samia.
Linamkwepesha.
Yani weakness katika leadership ya maswala na changamoto zinazoikumba nchi, magazeti yote nchi nzima wewe yanamexclude Samia. Utasikia askofu asema, wapambe asema, askofu asema Samia anakwamishwa na wasaidizi wake. Uonaje hivyo vichwa vya habari wewe?
Naona.
Uonaje Maria Sarungi ataka wanaomkwamisha Rais Samia wadhibitiwe. Yaani ni unaweza kwa watu ambao sio wanasiasa wanaweza wasielewe maana yake nini. Maana yake wanamexclude Samia na responsibility zake. Na kwa nini wanafanya hivyo? Haya magazeti yote yako kwenye payroll ya Nape haya kwa ajili ya kufanya kazi ya siasa. Na ndio maana kuna mengine najua mimi na nimeambiwa anafufuliwa na atakuwa funded na government kwa ajili ya
Yaani yanarudishwa tena kwenye
yanarudishwa mitaani. Hawana kopi nyingi sana, ila wanachotaka ni ile tu asubuhi kutoka magazetini. Gazeti fulani limeandika bana. Wanajua balozi zinapokea magazeti, zinanoa magazeti kila asubuhi kwa ajili ya analysis. Na watu pengine wa ubalozi wa sehemu mbalimbali za kimataifa hawaingii labda kwenye masuala ya social media. Na wanafikiri kwamba na sisi tumelala, tunaacha mambo yaende hivyo hivyo tu. Tumelala, unajua sisi tumelala usingizi kabisa, tunaota. Kwa hiyo kama ukiangalia uhuru wa habari, hakuna uhuru wa habari. Ila kinachofanyika, magazeti yana printi kwa kuwa censored. Magufuli hakuwa na huo weledi tu wa kudhibiti wahariri. Ndio maana kuna Twitter nilitweet juzi, nilimjibu Nape nikasema tungekuwa na waandishi wa habari ambao wanapokea mshahara tu katika vyombo vyao vya habari, wange emphasize ukuaji wa media na uhuru wake zaidi kama wangekuwa wapokee mshahara wizarani. Na rais mwenyewe unakumbuka wakati fulani aliprove hiyo. Akasema Kibanda hapa anaweza kaamka, mfano mwanangu Kibanda hapa anambia mama leo hali mbaya.
ndio.
Kwa hiyo tukiona Twitter za
Nitamrushia. Na akasema na huwa namrushia.
huwa namrushia. Kwa hiyo kuna namna tukiona namna mambo yamezunguka hivyo, okay, mama hali mbaya, tunajua ile mama hali mbaya na mimi namrushia, tunajua mtu kasharushiwa. Sasa hii mifumo yote ya haki, polisi kwa mfano, dola, ukiangalia uteuzi wa polisi, ukiangalia mambo aliyofanya Sirro akiwa IGP kwa miaka 5 iliyopita, Alafu unamteua kwenda kuwa diplomat, unamuongezea hadhi na title katika maisha yake, mtu ambaye mikono yake imejaa damu na dhambi. Unajua unajenga confidence gani kwa wengine? Unaambia guys listen, mwelekeo wa nyie kuescalate katika ndoto zenu na maisha yenu, fanyeni kama sio. Unatengeneza culture mbaya sana katika jeshi la polisi. Ndio maana polisi atakufanyia kitu. Yule Mroto mimi kipindi kile anisumbua Arusha akiwa ni OCD. Afa anamtania vipi, mbona Tanzania Daima haijaandika bana, sasa nitapandaje cheo? Anafanya jokes na alipanda cheo. Akaja kuwa RPC Dodoma, unafahamu ujinga wake ulivyokuwa umejaa gunia. Sasa CCM wajue tu kwamba hivi kesho itakuwa tofauti sana. Na mimi nilimwambiaga Bashiru kwamba listen, ikumbatie demokrasia, that's your protection, sio CCM. Na mahesabu anaopiga CCM ni mahesabu hewa sana. CCM wa vijana wa ukikaa nao ukiongea nao wanaona kabisa uchaguzi unaokuja wanaingia madarakani. Wakishaingia madarakani wanamsukuma mama kwa nguvu, alafu wanaanza kumhesabia miaka 5. Yaani wana confidence, wana confidence ya mwaka 2030. Wana calculate mwaka 2030 leo 2022 kwenye siasa za nchi. Hawajui uchaguzi tu wa serikali ya mtaa unaweza ukabadilisha sura ya siasa za Tanzania, wasiamini. Uchaguzi mkuu kwa jinsi wanavyopigia mahesabu unaweza ukawa tofauti, wenyewe ndio wakaanza kutafuta asylum. Yaani wao ndio waweza wakaanza kutafuta asylum na wenyewe wakaanza kuongelea wakiwa Canada, wakiwa Ubelgiji, waweza wakatafuta asylum ya kuishi nje ya nchi, kwa sababu mambo hayatakuwa yawe kawaida.
Kweli.
Kwa Maria, mimi niseme tu kwamba mambo mengi yapo yanakatisha tamaa. Nilimwambia one of my friend, nilimwambia ni kweli kabisa watu tunao wapigania kuna saa wana disappoint sana, lakini disappointment yao ndio inapaswa kuwa our encouragement, kwa sababu tukiwapigania wanaojua tayari mapambano yatakuwa yamefika robo tatu ya kazi. Kwa actually we are fighting kwa sababu tuna large group ya watu ambao hawaelewi haki zao. Hatumuignore mtu ambaye haelewi haki zake kumpigania kwa sababu kwa nini haelewi? Tukifanya hivyo na sisi tutakuwa tumefanya kosa kubwa kuliko huyo ambaye haelewi. Actually huyo ambaye haelewi ndo tunamhitaji. Huyu ambaye atatoka leo jela, kuna mtu leo atatoka jela, atatafutwa, atatoa testimony. Hizi siku mbili utaniambia mimi. Atatafuta tu mtu mmoja katika wale waliotoka magereza atatoa testimony. Naishukuru sana serikali ya awamu ya sita, nashukuru sana Mama Samia, nashukuru sana. Atatoa testimony. Watatengeneza watu watoe testimony. Watoe testimony na utajiuliza hawa watu ndio tulikuwa tunawapigania, tunafanya nini? Serikali ndio iliwaumiza. Wanaweza kweli wakaja wakatoa testimony ya kuisifu serikali? Kwa nini wasingekaa hata kimya? Hao pia wakiwepo wasituvunje moyo, kwa sababu actually tunahitaji watu wasio na uelewa kuwapigania ili tupate thawabu, kwa sababu ukimpigania anayejua zaidi hakuna kitu unachokifanya. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakatisha tamaa, vingi sana. Kuna watu wengi wamekata tamaa barabarani. Mbona hawa siwaelewi? Mbona hawa wananchi vipi? Mbona hawaeleweki? Bado kitambo kidogo sana. Mbona watu kuna mtu mmoja juzi alikuwa ananiambia wa sisi, ananiambia anatumia maji ya 200,000 300,000 kila mwezi. Anambia mheshimiwa, anatumia maji hela nyingi kabisa, hii hali ni mbaya sana. Mimi baadaye alipokata simu nikamrushia kale kawimbo ka kwamba tumeipenda wenyewe cha CCM kale kakomba kale, nikamrushia kale, sema mheshimiwa, hali ni mbaya. Sasa kuna kiwango tumefika, wala msivunjike moyo. Kuna kiwango tumefika kwamba kila mtu ana uchungu, kila mtu ana hasira. Kiwango kingine ambacho hatujaingia ni actions, kwamba matendo, maandamano ya amani, hivi vitu huwa lazima kuwepo na kero nyingi, ya lazima watu wote wajiridhishe na mioyo yote jiridhishe. Kuna watu wakati wa Magufuli walijua pengine ni Magufuli tu, labda CCM ikipata mtu tofauti na Magufuli mambo yatakuwa tofauti.
Sasa kuna watu leo wanaridhika, wako satisfied kabisa kwamba hapana, tatizo ni mfumo, na ndio hii hapa tunachokijadili kwamba tatizo ni mfumo wala sio mtu, kwamba pale hata ukimpeleka Maria Sarungi akawa anaweza akaenda akawa kituko, ukashangaa naye anaanza kuwa kama Samia. Kwa tatizo ni mfumo, tatizo ni CCM. Kwa kuna watu ambao walikuwa wanajua tatizo ni mtu, sasa wako satisfied kwamba tatizo ni CCM, ni mfumo wa CCM, ni mfumo wa utawala, ni mfumo wa katiba. Kwa kuna watu hatukuwa nao mwaka jana, au watu sasa hivi tunao. Kuna watu wengi mimi naongea nao kwenye simu, wengi kabisa naongea nao kwenye simu, wakwambia wana mheshimiwa, sisi tulikuwa tunafikiri Magufuli hali ni mbaya kuliko wakati wa Magufuli. Hali ni mbaya, corruption imeongezeka big time, rushwa imeongezeka sana hapo nchini. Rushwa imeongezeka, yani watu ile mama aliruhusu watu wale kwa urefu wa kamba zao, watu wamekata kamba. Yaani watu wamekata kamba, wanakula kwa jirani, wanakula kwenye miti, wanakula mamiti ya miba, wanakula kila mahali. Kuna watu hao ambao wenyewe wanapata hiyo kutokuridhika, wana shift. Hawaji kwenye vyama vya siasa, lakini at least mioyo yao iko divided. Wacha tukusanyike wengi katika mioyo, tuko divided. Alafu kuna siku maelekezo, wala msivunjike moyo. Kuna siku maelekezo atapata njia, wala msipate ile pressure kwamba tuchukue ni mabunduki tufanye nini tuwatoe watu kwa nguvu. Hapana, hapana. Yani huko mnataka kwenda mbali sana, alafu tutajengeneza nchi ya damu na visasi. Hao watu watakimbizwa na pressure ya umma. Hii sasa hivi wanapanga sijui kuiba uchaguzi, sijui kufanya nini. Kuna siku haya mambo yatakataa. Yaani kuna siku haya mambo yatakataa. Zambia hapo mawakala walioambiwa nimeweka wakala mimi ni chama tawala against Joseph, alafu wakala Joseph wakala wa chama tawala analinda kura za mpinzani ambaye tumepewa maelekezo, lakini hapana. Hao walimu sijui wanajeshi hao walimu wanajeshi na nini hao ambao watakuwa kwenye vituo waibe kura. Kuna siku hao watakataa, ni mmoja atakataa, wa pili atakataa, watakuwa ni 60,000. Watakataa kwa sababu huko tunakoenda na hali ilivyo, kwa sababu hakuna brain tena ku revamp economy. Na amesema vizuri sana leo Mama Samia, amesema huwezi kujenga maendeleo ya nchi kama hakuna utawala bora. Baada ya hapo hapo tena sijui statement hii sasa ilitangulia, sijui ni hii ya hii, sijui ni ile. Hapo hapo tena akaonyesha kabisa kwamba mimi siwezi kuentertain utawala bora afu nikapoteza mamlaka. Sasa mimi naamini kabisa hivi, na wala hatuko wachache. We imagine kwamba ni Twitter space tu ya Jumatatu na Alhamisi. Jumatatu na Alhamisi. Yaani inashinda taarifa za magazeti na television zote nchi nzima. Ni kwa sababu ya wale hawana trust, sisi tuna trust. Kwa hiyo mtu akisikia hapa tumeongea, akimsikia Joseph ameongea, akimsikia Gwangwanga ameongea, Mjahidi ameongea, Liberatus ameongea, akimsikia alafu wewe sema kuna Tanzania Leaks hapa na huyu nani Tanzania Abroad. Nyie na leo muongee sababu mnaitwa God bless nyie.
Eh? Wametoa God.
Au Tanzania Leaks wanaitwa Lema wanaona kwenye mtandao.
Eh.
Wapandishe wasalimie Maria hao.
Waombe mike.
Waombe like.
Waombe.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu wapiganaji wote mlioko hapa kwamba msivunjike moyo. Msivunjike moyo kabisa. Kwamba naona statement hizi saa nyingine hizi statement zinafanywa makusudi ili kuwa demoralize kwamba oh my god, sijui niachane na hii biashara. Hapana, hapana, hapana. Kwenye machimbo ya Tanzanite, ili upate Tanzanite kuna mwamba unaitwa Manta. Sasa wakati wanachimba Tanzanite kuna saa huwa unaweza ukataka kubadili njia, alafu kumbe ulitakiwa upige mioto miwili tu ukutane na Manta, alafu upakue madini. Tumeshafika Manta, tunatakiwa tupige moto mbili ama moto tatu, tutoboe chungu, madini yadondoke, tupate mawe. Na wahakikishia wala msiwe na wasiwasi, yaani kwamba mnavyoona nguvu ya polisi, nguvu ya jeshi, kuna siku hamtaamini hao watu watakuwa wadogo kama Pilitoni. Elimu iendelee, kutiana moyo kuendelee, na kukumbushana machungu kuendelee, na kupeleka taarifa zao mbaya zifanyike usiku na mchana. Wakituuliza bana, nyie mbona kazi yenu kupinga tu? Mimi kwa kweli sina kazi nyingine dhidi ya Chama cha Mapinduzi, ni kutafuta madhaifu yao na kuweza kuyapinga. Maria, nashukuru sana, nitakuja wakati mwingine.